Wakati niko mwaka wa 5 chuo Muhimbili, mwaka wa 3 mpaka wa 5 nilikuwa na hudumu na Mwalimu Gisa, nilikuwa nampigia kinanda kama vile Kefa anavyofanya pale akiwa na hudumu. So mwaka wa 5 umefika, nimetoka kwenye huduma saa 5 usiku, nimeingia tu chumbani dormitory. Nakumbuka dormitory yangu hiyo bweni ilikuwa ni Kagera pale Muhimbili hostel. Roho Mtakatifu akaniambia, mwanangu, nakuhitaji labor ward. Hakusema ananihitaji kanisani, alikuwa ananiambia nakuhitaji wapi? Labor ward. Mimi si daktari. Akiniambia labor ward, maana yake ninajua ni kazi nzito, nikazalisha wa mama huko, niwasaidie wajifungue. Sema mzee, yani nimechoka hivi niende ya nakuhitaji wapi? Labor ward. Sasa kwa sababu nampenda kumplease, kwa sababu natamani kumpendeza, nikachukua koti langu nikaingia labor ward. Kesi ya kwanza nikakutana na binti mmoja ambaye hii ni mimba yake ya pili na amekuwa akipewa mimba na amejulikana humo wodini. So watendakazi hawakuwa hawaja kumkubali kwa sababu ya story yake. Kwa alivyokuwa analia anataka kusaidiwa, walifikiri bado mtoto haja yuko bado mbali, wakafikiri tu maumivu yake. Mimi nilipoenda, yani kile kilio kilikuja kwa namna ya kichwa kwamba ile sauti iliyokuwa inakuita kutoka kule room kwako ndio imekuwa sababisha ukutane na huyu. So hiyo sauti sio ya mama anayetaka kusaidiwa kwa sababu ya maumivu, mtoto yuko tayari. So niliposogea pale nikamkuta mtoto kichwa hiki. Nikamsaidia mama akajifungua, na nilikuwa nahisi upako wa namna tofauti. Nguvu za Mungu zilikuwa nzito. Nikamsaidia mama, alipata tea, alichanika kidogo, nikachukua nyuzi nikamshona. Yule mtoto alianza kulia, yule mama alianza kulia. Nikasema unalia nini? Akasema sijaiona upendo wa namna hii. Madaktari wote kwani hawafanyi hivyo? Si wanafanya. Alafu akampa Yesu maisha kwenye kitanda ambapo anamzaa mtoto. Wakati yeye anamzaa mtoto, Roho Mtakatifu alikuwa anamzaa yeye. Kuna mwingine ambaye ni Mwarabu typical na ushungi, ameingia nao hadi ndani kule. Na akawa anaambia hivyo maneno, oh, kwa nini usijifunue, unajifanya na nini? Maneno yetu yale wauguzi sisi. Kumbe naye mtoto ameshashuka. Alivyoona akasema, "Doctor, naomba uje kwangu." Nikasogea kwa yule binti wa Kiarabu. Nikakuta pia mtoto yuko hapo. Nikamsaidia atoke. Yule mama naye akaanza kulia. Nikasema leo kuna shida gani? Yaani nimeshakusaidia mtoto ametoka, nimekata hizo placenta, nimekusafisha. Mtoto wako ni huyu hapo, mnyonyeshe. Anasema doctor, naomba hiyo pochi. Nikafikiri labda anataka kuchukua vitu vyake tu vya uzazi. Akachukua kiburunguru cha pesa ananipa. Nikasema no, this is what I'm supposed to do. Hiki kitu ndo napasa kufanya, ni wajibu wangu kama daktari kusaidia kazi. Hapana, sijaiona upendo ona hii. Niwaulize, Dr. Ipyana alikuwa ameshika mic hapo. Lakini wakati nimeenda kumuuliza Mungu, ndugu yangu Mwalimu Musa, Mungu akaniambia ni kwa sababu alikuwa anamwabudu Mungu wako, uli provoke ibada. Nikasema Mungu, sikushika mic, sikupiga kinanda. Akasema fear of